Mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Jeremia Mkomagi, ambaye pia ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro. Majira ya saa 5:23 tulipokea taarifa ya kuwepo kwa tukio la maokozi ya mtu kutumbukia kwenye kisima cha mafuta ambacho hicho kisima kilikuwa kikifanyiwa calibration kwa maana ya marekebisho na kukipima kama kinaendelea kufaa kufanya kazi. Kwa hivyo baada ya kupokea taarifa hizi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mara moja tulifika eneo la tukio na kuanza shughuli za maokozi ya kuweza kutoa mwili wa marehemu. Na marehemu ni kijana jinsia ya kiume, anaitwa Shalom Albert Tarimo, umri tunakadiria miaka 21. Kwa hivyo baada ya juhudi za kuondoa maji, kwa sababu kisima kilikuwa kimejaa maji, kwa tukafanya shughuli kwanza ya kusaka yale maji katika hicho kisima ambacho kilikuwa kikitumika kuhifadhi mafuta ya diesel lita 40,000, na hivyo yale maji yalikuwa yamechanganyikana na diesel ambayo ilikuwa imebaki wakati wanafanya usafi ama hizo calibrations zilikuwa zikifanyika. Kwa hivyo baada ya kupunguza kusaka yale maji, askari wetu waliingia ndani ya hicho kisima kwa kutumia vifaa maalum, lakini pia kwa kuchukua tahadhari dhidi ya afya yao, na punde tukaweza kufanikiwa kumpata marehemu na tukaokoa kuopoa mwili wake katika kisima hicho. Kwa hivyo kwa sasa mwili umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi. Kinakuwa na hewa ambayo inaweza kusababisha ikaleta choking smell wakati wa kuvuta. Kwa hivyo wakati mtu anafanya calibration au anafanya usafi, ni vizuri akachukua tahadhari ikiwemo kuvaa BA kwa maana apate hewa safi wakati akaendelea na tukio la usafishaji. Lakini pia na tahadhari nyingine ikiwepo kutupa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ya kwamba tunafanya calibration katika eneo fulani, ili tuwe na taarifa ya kwamba nini kinaendelea katika ile eneo la tukio.
Labda.
Kama ambavyo nimesema ya kwamba kisima hiki kilikuwa kikitunza diesel zaidi ya lita 40,000. Kwa hiyo utaona ni kisima kikubwa tu, na changamoto ambayo tumeipata ni kwamba kisima pamoja na kwamba shimo la kuingia ni moja jembamba la kuingia chini, lakini pia kwa ndani kimesambaa. Yaani kimesambaa, kuna eneo kubwa la ndani. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa ni giza na ufinyu wa eneo la kuingilia. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo tumepambana nazo, lakini pia kwa kutumia vifaa ambavyo tunavyo tumeweza kufanikiwa kuyanyonya yale maji, lakini pia na kuweza kuopoa mwili wa marehemu. Wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro ya kwamba yanapotokea matukio ya maokozi, lakini pia matukio ya moto, wasisite kutujulisha na watujulishe kwa wakati. Namba yetu ya dharura ni 114. Tunaomba taarifa hizo ziweze kutufikia kwa wakati.